CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia!
Oye!
Mama Samia!
Oye!
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ambapo wanachama wamejitokeza kwa wingi, kata ya Olmotonyi, jina zuri kabisa, nadhani nitabeba niondoke nalo kwenda Usukumani.
Kabisa.
Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wananchi wote mnaotusikiliza, wanawake, jeshi kubwa,
Kabisa mama.
wagombea wote wateule, awali ya yote niombe kusema asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Kristu. Mheshimiwa Mwenyekiti na wote mlioko kwenye mhadhara huu, jina langu naitwa Edina, mtoto wa marehemu Mzee Rubeni, mjukuu wa marehemu Mzee Buzima. Ninayo majina kama 18. Leo hayo matatu yanaweza kuwa yametosha, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkutano huu na Mheshimiwa Muna aliyekuwa sababu ya sisi kukutana kwenye kusanyiko hili, waheshimiwa madiwani wote wateule kutoka kata jirani, natambua uwepo wenu, diwani viti maalum wateule, hususani ndugu yangu kutoka kule mkoa wa Ruvuma pale Songea, na waheshimiwa viongozi wote. Kwa nini leo tumekusanyika hapa?
Ongea mama, ongea mama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanafahamu Chama cha Mapinduzi.
CCM juu. Juu.
Tulizeni mwenzetu atusikilize kidogo, halafu baadaye tutampa muda ataselebuka hapa.
CCM.
Ndugu zangu, mimi nimetengenezwa mkoa wa Mwanza, nimeletwa kutumika mkoa wa Arusha kwa nafasi ya katibu wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania. Kituo changu ni hapo Arusha na nipo masaa yote, kwa sababu jeshi langu unaweza ukafikiri kwamba limesinzia. Wanawake hawa wanazitafuta kula kwa hali na mali. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaye mgombea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa nini tumekusanyika hapa? Tumekusanyika hapa kwa sababu wa kwenda kuomba ridhaa ya kuongoza kwa wananchi. Kikishaomba ridhaa ya miaka 5 kinakwenda kuwatumikia wananchi, kikisha watumikia wananchi, kisha kinakwenda kujitathmini, kikisha jitathmini matokeo yaliyofanyika, kinakwenda tena kuomba. Ni chama kilicho na wanachama wengi zaidi ya vyama vya siasa vyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepewa kazi moja tu leo ya kuja kuzindua kampeni kwenye kata hii, lakini kabla hatujazindua lazima tuwaambie wananchi kwa nini tunarudi kwao kuja kuomba tena ridhaa. 1:12. Zungumza. Kisha zungumza ni wainue na madiwani wengine waje hapa tuombe kula kwa heshima zote. Wananchi hao wametusikia. Tarehe 29 hawana jambo dogo, wametuelewa kazi. Karibu uweze kusema neno.
Nauliza nani kama mama? Hakuna. Nauliza tena nani kama mama? Hakuna.
Kikiita Green Guard hapa tutakutoa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kata ya Olmotonyi, itifaki ikiwa imezingatiwa.
Nina askari wako hapa wa Green Guard.
Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wameona Mama Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri, hivyo na wao wameniamini na kunipa nafasi hii ili nije kuwa mgombea katika kata hii ya Olmotonyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina mengi ya kusema, ila nataka niwaulize wananchi wa kata ya Olmotonyi. Tuna deni na Mama Samia? Hakuna. Tuna deni na Mama Samia? Hakuna. Tuna deni na Mama Samia? Hakuna. Tarehe 29 tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni kuahidi tutakuwa wa kwanza kabisa kujaza kapu la mama katika kata Olmotonyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona mimi nilipopata kura, wamemwamini Mama Samia. Kwa hiyo na hakika Mama Samia ataongoza kwenye kata ya Olmotonyi. Mheshimiwa, baada ya watu wote kusema, nafikiri na sina la kumsemea ila kumwombea kwa Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 29 tukajaze kapu ya Mama Samia, tukajaze kapu la Dr. Lukumai, tukajaze kapu la nani? Tukajaze kapu la nani? Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nina ahadi na nina deni kubwa kwa wana Olmotonyi. Mheshimiwa mwenye mgeni rasmi, barabara ndiyo tatizo kubwa kwa wana Olmotonyi. Hatuna miundombinu inayoaminika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu ya kwanza nitatengeneza barabara kwa sababu huu ni mji mkongwe. Nitahakikishia wale wamama wa mboga mboga ambao wako pale hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ungekuwa una nafasi ungepita, ungeona wamama walivyokaa barabarani. Nina ahadi nao kwa sababu wameniheshimisha na mimi nitawaheshimisha, nitawatengenezea chanja kwa sababu ya kuweka bidhaa zao wakiwa na vitu na miamvuli ya kuwafunika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo kuna watu wa Olmotonyi ambao walikuwa na tatizo kubwa sana la umeme. Olmotonyi mpo? Olmotonyi mpo? Nguzo mmeziona Olmotonyi
Unacheza na mimi eh?
Na pia hakuna chama cha upinzani aliyojitokeza Ina maana kwamba wamekubali na wamekubali kazi ya Rais Samia Suluhu Hassan, wamekubali kazi
Unacheza na mimi eh? Unacheza na mimi. Unijui? Unijui?
wamekubali pia kazi za Dr. Lukumai. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukabidhi maiki ili uweze kuwakaribisha wengine.
Madiwani wateule wote niwaombe mje tuombe kula wakati ninapomnadi mgombea wetu wa nafasi ya diwani kata ya Olmotonyi. Madiwani wote na madiwani viti maalum. Ndugu zangu, hii kampeni imezinduliwa rasmi. Kazi tulionayo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono Mheshimiwa Muna ambaye atakwenda pia kumsemea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Johannes Lukumai kwa nafasi ya ubunge. Mheshimiwa Muna, kampeni hizi zimefunguliwa rasmi. Basi niombe kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwaombe wananchi hawa kura za ndio ili hiyo tarehe 29 waweze kwenda kutiki. Tunakwenda kuomba kura, baadaye madiwani hawa ambao wamekuja kama watasema neno la shukrani kwa wananchi hawa.
Nauliza nani kama
Tunaomba kura.
Nauliza nani kama mama? Nauliza tena nani kama
Mimi nawaombeni kura za Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tunaomba kura.
Tupa tarehe 29 kura ya ndio ziweze kujaa kura ambazo zitakwenda kumheshimisha mama yetu. Lakini ninakwenda kuomba kura ya Daktari Johannes Lukumai ambaye akawawakilisha kwa nafasi ya ubunge kwenye eneo la wilaya hii ya Arumeru. Lakini vile vile ninaomba kura za ndugu yangu Muna aweze kwenda kuwawakilisha halmashauri. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Hapo mnasemaje? Jamani, mgombea wetu yeye ni wa kucheka, lakini likifika swala la kazi, Muna huwa ni mtu wa kazi. Amekuwa mjumbe wangu wa sekretarieti ya mkoa, anatumika. Ukimtuma kwenda sehemu fulani, yeye ni kukimbia. Mheshimiwa Muna, wananchi hawa wanakwenda kuwapeni kura, muwape kura. Asha mmeona amepiga magoti. Asha amekuwa mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji.
Mkimpa kura Muna na yeye atakuwa amepata kura. Lakini tunao madiwani hapa dada yangu, mkimpa kura Muna na yeye atakuwa amepata. Tunaye diwani pale. Madiwani hawa wanategemea hisani ya madiwani wa kata hawa. Wapeni kura hawa madiwani wa kata. Ninaomba kura kwa kaka yangu kwenye hiyo kata jirani, muweze kunipelekea salamu ili waweze kumpa kura za ndio akaweze kwenda kuwaongoza wananchi katika kata hiyo. Baada ya kusema hayo, ninawashukuruni sana. Ninaamini ndugu zangu hamtaniangusha. Niko chini ya miguu yenu, nawanyenyekea. Ninanyenyekea ili Chama cha Mapinduzi kiweze kupeperusha bendera tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kura hizi ninaamini zinakwenda kujaa na zingine zitabaki. Tumepiga magoti, wewe ukiwa umekaa kiongozi wetu, tukiamini ya kwamba tarehe 29 wananchi hao wanakwenda kutiki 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 kwa wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuruni sana, asanteni.
Nauliza nani kama mama?
CCM oye! Fanya mkono namna hii. Mama Samia, kura zote kwa Muna, kura zingine kwa Dr. Johannes Lembulung Lukumai. Arumeru oye! Ndugu katibu wa UWT mkoa, mwenyekiti wa CCM kata ya Olmotonyi, waheshimiwa madiwani wateule, ndugu Muna Twalib mgombea udiwani kata ya Olmotonyi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina yangu naitwa Fred Ezekiel Lukumai, ni diwani mteule natokea kata ya Mateves. Nilipata bahati ya kuwa makamu mwenyekiti halmashauri yetu kwa vipindi karibu vyote. Nimesimama hapa mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kukiombea Chama cha Mapinduzi kura. Ndugu zangu, lakini Chama cha Mapinduzi ina ilani kwa vipindi vyote vya uchaguzi ikiwaahidi wananchi wake kuleta maji, umeme, barabara, huduma za afya na mambo mengi yanayoainishwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Wenye kuamua sasa ni ninyi wananchi, wenye kuweka tiki Oktoba 29 na kutupa kibali ya kusimama kuisimamia halmashauri yetu kwa maslahi mapana ya halmashauri yetu, mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Ridhaa inarudi kwenu ndugu zangu wananchi wa kata ya Olmotonyi. Kwa imani kubwa, mimi naamini ninyi mko kwenye chaguo sahihi, kwa sababu kata zingine, lakini nyie mnamchagua huyu ni junior, sio huyu ni senior, sio junior, ni senior. Nafikiri aliwahi kuwa diwani kwa kipindi cha miaka 20 wa viti maalum. Kwa hiyo yeye anaenda tu pale halmashauri kuendeleza gurudumu na kazi anayoifahamu vizuri.
Sasa nitatoroka kwenda wapi?
Namona tukuahidi ushirikiano wa 100% na tuko kwa Mwenyezi Mungu yale ulioahidi wana Olmotonyi, na nimeona wana furaha kubwa, wana imani kubwa na wewe, na mimi naomba nikushike mkono kwa niaba ya madiwani wateule. Wangapi watampa Muna kura? Wangapi watampa Muna kura? Kwa upande wa kata yetu ya Olmotonyi tunakwenda kupiga kura za ndio. Tusijidanganye kujibwetesha kusema ameshapita. Ni lazima ipigwe kura za ndio na hapana. Sasa nendeni mkampe kura zote za ndio ili aweze kwenda kuwa diwani wa kata ya Olmotonyi kwa kipindi cha mwaka 25 30. Lakini pia niombe kwa unyenyekevu mkubwa, kama mama zangu waliopiga magoti, na sisi tunapiga magoti ya mioyo kabisa. Tunaomba mumpe Daktari Samia na kumwagika, lakini mumpe kura za kutosha Daktari Johannes Lembulung Lukumai ili Olmotonyi iongoze Arumeru kwa kutoa kura za mbunge, rais na diwani. Na kushukuru katibu.
Niombe sasa nimpe nafasi Mheshimiwa diwani. Sema neno kwa ufupi, alafu baadaye.
Olmotonyi safi. Vijana viva. Olmotonyi mpo? Tupo. Safi kabisa. Mimi nishasema tumejiandaa vyema.
Muna na kwa ajili ya Oloirien na kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan na kwa ajili ya mbunge wetu. Nishaongea mengi, nishasema ilani ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Kwa hiyo sisi Oktoba kazi yetu ni kutoka kwa amani, kutiki mafiga matatu, unamtiki Rais Samia, unamtiki mbunge wetu, unamtiki Muna Twale kwa diwani wa Olmotonyi. Sisi moye. Asante.
Obedi Ngalami Mole, natokea kata ya Mashariki kule Sokotuni. Nimekuja hapa kwa kazi moja tu, kuwatia moyo ninyi wa kata hii ya Olmotonyi kwamba mmepata Enkaiseri hoye! Enkaiseri hoye! Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
CCM oye! Mheshimiwa diwani mtarajiwa ana mume, sio single. Kwa hiyo natambua uwepo wa shemeji yetu ambaye yuko pamoja nasi.
Shemeji. CCM oye! Kwa majina naitwa Asha Saidi, mnanijua ni dada yenu. Niko hapa kwa heshima na taadhima. Naona itakuwa itifaki imezingatiwa kwa ajili ya haraka. Kwanza kabisa namwombea Mama Samia Suluhu Hassan kura. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na 29 Oktoba asubuhi sana, kila mtu abebe jirani yake, rafiki yake, familia yake, mwende mkatiki, alafu mkatiki, alafu mkatiki tena. CCM oye! Namwombea mbunge Dr. Lukumai, mumpe kura za kutosha, heshima na taadhima. Dada yangu Muna, muende mkampe kura, na sisi endapo Mungu atatujalia tukiingia kwenye baraza tutampa ushirikiano ili kata hii ipate maendeleo na vile vitu ambavyo vimebaki havijamaliziwa basi atakuja kumalizia Mama Samia.
Na nyinyi kuwaunga mkono kuzitafuta na kuzisaka kura za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nataka kuwashukuru sana wananchi wote kwa kuja na zaidi zaidi Green Guard ya wilaya iliyochangamka. Mheshimiwa Mwenyekiti, paza sauti kwako, wewe ndio baba katika kata hii, baba katika kata hii utakayetulinda katika Chama cha Mapinduzi. Lakini nitakuwa nimekosa shukurani. Nikuombe umeshasimama. Mtangazaji wa Mega FM ChazBeda ambaye atatufanya leo turushwe moja kwa moja kwenye mitandao, ndio huyo yuko hapo.